Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee mstari mmoja hapa kutoka kwenye kitabu cha Mika sura ya 3 na mstari wa 11, upate kuyatafakari maneno hayo, afu uniambie unaelewa nini kutoka kwenye huu mstari, unajifunza nini kutoka kwenye huu mstari. Ni mstari ambao umebeba ujumbe mkubwa sana, ni mstari ambao umebeba ujumbe mkubwa sana, hasa katika nyakati hizi tulizonazo. Neno la Mungu linasema kitabu cha Mika sura ya 3 mstari wa 11, wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Rafiki yangu, naomba uniambie wewe kwenye mstari unajifunza nini? Ni kipi unakiona? Ni ujumbe gani unaupata? Ni kitu gani unajifunza, hasa ukiangalia katika nyakati hizi tulizonazo? Haya maneno yalinenwa zamani sana, zamani sana, kabla hata ya kuja kwa Yesu Kristo kutufia msalabani. Tuko kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, tunakumbuka mateso aliyoyapitia Yesu Kristo, namna Yesu alivyoishi na mwisho wa siku akafa msalabani ili atuokoe sisi. Na tunapokumbuka nyakati hizi, nataka ujikumbushe kwenye huo mstari maneno hayo. Ni maneno magumu sana, maneno ambayo sio kirahisi rahisi kuyafikiria kwamba na kuyachukulia kwamba kirahisi rahisi kwamba ni kama ya kawaida kawaida. Ukiangalia nyakati tulizonazo kwamba wakuu wao wanahukumu ili wapate rushwa, wakuu wao wanahukumu ili wapate rushwa, na makuhani wao wanafundishwa ili wapate ijara. Maneno magumu sana, maneno magumu sana. Unaweza ukachukulia kikawaida kawaida, lakini sio maneno ya kuchukulia kawaida. Nataka uniambie hapo wewe rafiki yangu, umepata nini? Umejifunza nini? Ni nini umejifunza kwenye hii mistari? Acha nirudie tena. Inasema ya kwamba Mika sura ya 3 mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Oh my God. Wanamalizia anasema, ila hata hivyo wanamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Rafiki yangu, yatafakari sana maneno haya na upate kujua tuko nyakati zipi, ni nyakati zipi tulizonazo, na maneno haya yapate kukukumbusha kitu na kukufundisha kitu, na ujue ni kwa namna gani na jinsi gani unatakiwa kuenenda mbele za Mungu. Kama vile tunavyojinyenyekesha kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, tunajua kuna matendo ya huruma, tunajua kuna kuomba toba na rehema. Ninaomba, ninakusihi rafiki yangu, endelea kuwa hivyo hivyo hata baada ya kipindi cha Kwaresma. Endelea kunyenyekea, endelea kuwa na matendo ya huruma, endelea kuwa mtu wa toba, maana nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho, zilinenwa tangu zamani, tangu zamani. Naomba, ningefurahi sana kama ungeniambia wewe unajifunza nini kutoka kwenye hiyo mistari. Ubarikiwe sana na Bwana. Amen.